Makubaliano yakaelewana fresh.
Mm.
Akaniambia basi andika ngoma. Kwa nikakaa nikaandika ngoma kwa muda mrefu sana.
Yes.
Nimeandika kwa sababu unajua nimetaka kufanya kitu kwa ukubwa.
Na kwa nini kwa muda mrefu?
Unajua kitu unaamini kwamba kitu nataka kukifanya, usifanye kitu kwa sema ili mradi.
Okay. Mm.
Yes.
Nimeandika nikiamini kwamba nataka ifike sehemu fulani. Ndio maana siku sikulala.
Eh.
Hiyo ni noma sana.
Niliandika.
Hiyo inaitwa exclusive.
Ndio maana ngoma inafanya poa.
Ngoma kuna ile energy ambayo aliiwekeza, au sio?
Yeah, exclusive kwamba haku more effort, more effort kwenye ngoma.
Yes.
Ehe.
Niliandika, baada ya hapo nikamwambia Brother Tini, akasema basi njoo, akanipa muda, nikaenda nikakutana naye pale. Sasa shida ikawa kwenye hiyo kwaya hiyo.
Mm.
Yo wahi, oh wahi.
Yeah.
Ilikuwa shida sana kwa sababu pale kulikuwa kunahitajika wanawake ya asili tuunganishe,
Ma back vocal kidogo.
Yes, hiyo kidogo ina nguvu yani ile
ya iwe na nguvu.
Kwa hiyo sasa shida ilikuwa wapi, kwamba hamna wanawake au maana mimi naamini studio bwana, kuna lazima producer lazima
punch yake ile.
Unajua yeye, unajua nilipofika pale akasema kwamba tuanze.
anakuwa na wale wasanii wake wadogo wadogo wanaowajua jua.
Unajua Teen Vibe, nani Teen Vibe ana kitu kimoja ambacho namkubali. Kuna kijana wake pale, kuna brother fulani ambao ukifika anaanza yeye kwanza kukurekodi, yuko peace sana,
Mm. Yeah.
Mm.
namkubali.
Jina lake ili tuweze naye kumpa shout out.
Sijajua jina lake ni nani, lakini akifika, ukifika tu pale yeye ndo anaanza kufungua. Umeona?
Yes.
Anaanza kufungua. Kwa hiyo baada ya kufungua pale utarekodi, afu atakuja kufanya finishing kwenye kuingiza sauti.
Anafanya finishing, kuweka mastering na nini.
Kwa hiyo sasa akasema kwamba hapa kwaya inawezekana, vijana si tunao. Yaani si tunao kila, lakini sasa waliokuwepo hapa ni wanaume tu.
Yeah, haina shida.
Wanawake tunakosa.
Yes.
Tumekosa. Sababu sasa unajua yaani studio fulani hivi afu mameni kama wote sasa unajua. Kwa mtoto wa kike inakuwa
Lazima hiyo must. Uongo.
Na kuongo.
uongo. Kwa mimi sasa nikaanza sasa kufikiria napata wapi sasa mtoto wa kike.
How do you do mpaka ikafanikiwa ngoma ikawa kali.
Yeah. Sasa ikanilazimu mpaka nikasema hapa hata nisipochukua mtu ambaye anaimba nichukue tu mdada, nani mdada tu wote, kwa sababu mdada na mkaka sauti ni tofauti.
Sauti ni tofauti.
Yes.
Yaani kidogo itakuwa inaongeza kitu fulani.
Yaani kwa mdada hata akiweka sauti pale inakuwa kitu fulani. Kwa hiyo ikanilazimu nimpigie tu mdada wote tu simu, nikalipa nauli, nikafanya kila kitu.
Mm. Kaambiwa njoo studio bwana.
Akaja studio pale akaua. Nashukuru kama unavyoisikia kwa mbali sauti ya mdada unasikia kwenye waya.
Yeah. By the way, ni moja kati ya kitu kizuri kuwekeza kwenye kazi yako, na shout out kwa Tini kwa sababu ni moja kati ya producer ambaye anafanya vizuri hapa Iringa, na naweza nikasema ni zao ambalo kwa mbali iliweza kutokea Red Leaf.
Yes. Yeah, for sure, yeah. Ambaye anafanya poa. Yeah, anafanya poa. Mm.
Ushaona?
Na sio kwa mbali, yani hiyo ni direct kutoka Red Leaf.
Yes. Na hapo hapo Red Leaf ndipo ambapo pameweza kumnyanyua msanii tunaoitaga wa mashine tatu, Loni Bwai, ushaona?
Yes. Hey. Lonely boy. Hey.
So ni kitu poa sana, lakini unajua muziki ni biashara kubwa.
Ndio.
Kwako unaiona biashara yako katika level gani baada ya miaka miwili mitatu hapa?
Mimi naona biashara yangu itakuwa kubwa kwa sababu unajua mimi watu wengi sana wanasemaga mimi ni seme ni hela.
Yes.
Sawa? Kwa nini?
Wewe ni money, wewe ni cash, yes.
Kwa nini? Kwa sababu na uwezo wa kuandika
Yes.
Yeah.
na nina uwezo wa kuimba.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo biashara hapo zitakuwa ni yani nitakuwa katika mtindo wa kuandika na mtindo wa kuimba.
Na kuimba.
Kwa najitahidi kujiwekeza ili niweze kufikia malengo yangu ili baadaye nije unajua mimi msanii niko tayari kufanya kazi na mtu yote kama ulivyosema, sio kwenye masuala ya kazi, sio nafanyaje, sio nini.
Yes.
Mimi nafanya kokote kwa sababu sijui nafanya kazi na nani.
Yes. Ni wapi utaweza kupenetrate kutoboa?
Ya, umeona? Na unapoonekana ndio unakuja kutengeneza mafanikio yako hapo,
Yako.
Yes.
biashara yako hapo. Kwamba mtu anaona dogo mbona ushauri wake mzuri sana. Umeona?
Yeah.
Atakutafuta. Akikutafuta unafanya naye kazi. Ni biashara ishaanza hiyo.
Yes.
Na unapata mafanikio. Yaani kile unachokipata unajivunia, unasema kumbe kupitia uandishi wangu ule umenifanya nipate kitu fulani.
Yeah.
Kwa unajiwekeza hivyo.
Ko, okay.
Lakini unajua hapa upo chuo kikuu cha Iringa na of course umekuja
Ndio.
You are, yeah.
kusoma na especially unapiga journalism, si ndio?
Ndio, ndio.
Uh-huh, yeah.
Darasa lako lina support kiasi gani kwenye kazi yako ya muziki au career yako ya muziki?
Ndio. Kwa sasa hivi naona kidogo wanakuja.
Ni wanaamka yani kwamba huyu mwanetu tunaenda naye.
Wanaamka sasa hivi wanaona kumbe kuna kitu fulani kinaendelea kinakuwa kikubwa kikubwa hivi.
Kumbe tuna msanii huyu.
Kumbe usanii walikuwa wanajua toka mwanzo.
Yeah.
Unajua mimi toka nafika hapa siku ya kwanza tukawa tumejiwekea kitu fulani kujitambulisha.
Yeah. Yeah.
Yes.
Kwamba wajitambulisha na kitu ambacho unakifanya, sawa? Kwa hiyo ikanibidi mimi nijitambulishe pale, na kama unajitambulisha kama ni dansa, unaonesha udansa wako pale unacheza nini.
Ah, kwa mlifungua kama kayuni talent fulani bwana.
Yes, yeah. Kaamua nyewe wenyewe kuweza kutafuta kipaji.
Noma.
Hiyo noma sana, noma sana,
Uh-huh.
Kwa hiyo ikafika zamu yangu Nikapanda pale nikapanda pale mbele pale.
noma sana.
Umeona? Bwana, mimi naitwa Lucas hivi hivi hivi, naimba.
Ukawachapia mistari pale.
Watu.